Kwetu leo ni somo kwamba wenzetu hawa ni wahitaji kama mnavyowaona, lakini wameweza kutuletea vitu kama hivi. Hongereni sana. Labda mmoja hapa angeeleza kwamba mna mtaji wa shilingi ngapi, mizinga na hii material mnatoa wapi?
Asante. Material hii tunatoa mjini Njombe, maanake ofisi inaenda kutuletea, lakini pia tukifika pale kuna wakati huwa ofisi ya Udiakonia inaita walengwa mbalimbali kutoka vijijini na sharika mbalimbali, wanakuja pale, wanaandaa na mwalimu anakuja kufundisha kutengeneza vikapu kama hivi. Kwa hiyo huwa tunajifunza pale, lakini mizinga tunayo pale pale Udiakonia, tunayo mizinga michache. Sasa kutokana na kwamba maumbile yetu hatuwezi kufika eneo ambalo wameandaa mizinga, hatuna uhakika zaidi kwamba kuna mizinga mingapi, lakini mpaka mwaka jana tulikuwa na mizinga zaidi ya 10. Kwa hiyo asali ni inatengenezwa ni mbichi kabisa, asali nzuri inapatikana hapa hapa Udiakonia na inatengenezwa na baadhi ya wahitaji kama sisi ambao kwa mfano pale tuna viziwi ambao wenzetu wanaweza kutembea mazingira mbalimbali. Kwa hiyo wao ndo huwa asilimia kubwa wanahusika kwenda kuweka mizinga na kupaka inta, na hata wakati wa kulina huwa wanashirikiana pamoja na wataalamu wengine. Lakini kwa sisi pale sana sana kusuka vikapu, lakini hizi ni bidhaa chache tulizokuja nazo, lakini tunasuka, tunashona nguo, tuna darasa letu pale, kwa hiyo tunashona nguo, na kuna wengine wahitaji mbalimbali pale tuna wanafunzi wanajifunza pale kushona na useremala. Kiufupi ni hivyo. Asante.
Asante sana. Kwa mfano hii lita moja mnauza bei gani?
10,000,
10,000. Na kikapu kama hiki
4,000 tu.
4,000. Sasa kina mama wenzangu, naomba tuwaungishe mkono hivi vitu visirudi, kwa sababu tukiwaungisha hapa visiporudi, kesho wanaenda kusuka vingine. Japo kwamba kusuka vingine sio hivyo, jamii inayotusikiliza wale wana Makete na walio nje ya Makete, yaani hii iwe ni changamoto, na penye changamoto pana fursa. Niwaombe wadau mbalimbali waweze kuwachangia wahitaji wetu hawa. Lakini mimi sasa kwa leo, maana naona niwaunge mkono na mimi nitachukua kapu hili shilingi 4,000. Asante. Tuwaunge akina mama mkono. Masoko sio tatizo.
Masoko labda kwa asali sio tatizo sana, kwa sababu watu wengi wameshajua umuhimu wa asali kwa ajili ya afya zetu. Kwa hiyo kwa kiasi fulani asali inatoka, lakini vikapu soko bado, na kwa sababu pale kule tuliko pia hakuna watu wengi, kwa hiyo mara nyingi huwa tunabeba tunapeleka mnadani, lakini soko bado ni changamoto.
Asante mama mwenzangu kuendea sokoni, eh? Kuendea kuangalia wagonjwa hospitali. Mwenyekiti. Mwenyekiti naye kachukua kimoja. Mwenyekiti naye mwenzetu wa mahakama naye kachukua kimoja. Asante. Mkuu wa kituo, hata kama ni polisi tuungishe bana. Hii hapa. Katibu tarafa wetu naye ananunua. Mkuu wetu wa polisi naye analipa. Umeona eh? Na mwingine mwenzetu wa mahakama naye analipa. Na mwenyekiti wangu analipa. Mtu wa maji karibu, chagua rangi 4,000 naomba. Mwenezi wetu wa wilaya rangi ya chama iko wapi? Niendelee kuwapongeza, na hili ndio jibu la kujikomboa kwa mwanamke kiuchumi.
Kindaga wale watoto pale wameigiza, wametupa jibu kabisa maisha tunayoishi kina mama. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza, hongereni sana, tuendelee kutafuta masoko. Asanteni sana. Yaani chochote nitakachokupatia na ionekane kwamba mama mwenyekiti amekuja kukusalimia.
Haya, sasa mgeni rasmi anatoa zawadi kwa wazee wetu. Anatoa zawadi kwa wazee wetu jamani.
Sio kikubwa sana.
Pigeni makofi na vigeregere jamani.
Sio kikubwa sana, ni kidogo sana.
Jamani, ni kikubwa hicho mbele za Mungu. Ni kikubwa sana.
Asante mama zangu, na imani mtaendelea kutuombea. Tunawapenda sana sana sana.
Asante sana mgeni rasmi.
Ombi kwa vijana, tuhudumie jamii hii. Wote tunaelekea kwa wababu, wote tunaelekea kwa wabibi. Bila kusaidia jamii hii na sisi mbele tutaachwa.
Naishiwa maneno ya kuongea mama. Nakushukuru sana. Sisi mnavyosema habari za ukatili hapa mahali hapa tunazisikia tena, kwa sababu tumeletwa hapa na wapendwa wanaotupenda wametuleta hapa ili tusikie. Mama, huko nje sisi tunafanyiwa ukatili, tunafanyiwa ukatili. Hiki ulichokitoa mama, mimi nashukuru sana, ni kikubwa sana kwangu. Alafu sijawahi kuona kama nimepewa kitu kama hiki kipya kabisa vile. Mtu anaweza akavaa ndo akanipa, ila umenipa kipya hakijakatwa hata kukatwa, naona. Yaani nashukuru sana mamangu.
Mwale mimundu wangoloya okona mkowiwema mundu ove olazakanole matsahatsa otawito Yesu Kristi obidemekelo kyani pasha panakhokyanya.
Anasema asante sana mtu wa Mungu huko unakotoka.
Amen.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.